Okay, so kwenye this session tutakuwa tunaangalia jinsi gani unaweza ukazitaja nambari kwa lugha ya Kiingereza. Okay, so twende moja kwa moja na tuangalie kwamba tuna zielewa vipi. Okay, so mwanzo kabisa hapa tunaona kwamba kuna 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hizo ndo namba za kwanza, tutaangalia kwamba kwa lugha ya Kiingereza tunazisemaje. Okay, so tukianza na ya kwanza kabisa tunasema ukisema moja ni 1, mbili ni 2, tatu ni 3, nne ni 4, tano ni 5, sita ni 6, saba ni 7, nane ni 8, tisa ni 9 na 10 ni 10. Okay, so twende moja one more time. Kwa tutaanza hapa, tutasema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, kwa hiyo hizo ndo 1 mpaka 10 kwa lugha ya Kiingereza. Kwenye next slide tutakuwa tunaangalia kwamba kuanzia 11 mpaka 20 ziko vipi. Okay, so tunaenda kwenye next slide. Na hapa tunaona kwamba 11 ni 11, 12 12, 13 13, 14 14, 15 15, 16 16, 17 17, 18 18, 19 19, 20 20. Okay. Yeah, so basically hivyo ndivyo unaweza ukazitaja 11 mpaka 20. So tutaenda moja one more time, tutaanza 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukazitamka hizi nambari. Okay? Na ukiona kabisa kwamba hapa kuanzia 13 mpaka 19 zenyewe zinaishia na tin, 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 lakini 11 na 12 zenyewe ziko tofauti. Unaona hiyo inaitwa 11 na hiyo nyingine ni 12. Okay? Lakini pia tunaona namba 20 na yenyewe nayo ina utofauti, inaitwa 20. Ni kama umechukua ile 2, namba 2 2, halafu wakaongezea nt. Okay, inakuwa 20. Okay, haya twende tuangalie kuanzia 21 mpaka 30 inakuwa inatamkwa vipi. Okay, kwa hiyo baada hapa ni kama tu unachukua ile ni kama useme 21. Okay, lakini hapo unakuwa unasema 21. Kwa hiyo tumeona 20 lakini unakuwa unaongezea na 1 kwa mbele. So inakuwa 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okay? Kwa hiyo 30 tunaona kabisa hapo inakuwa inaitwa 30. Okay? Inakuwa ina utofauti kabisa, ni kama unasema 3 lakini wakatoa ile r wakaweka irt y ikawa 30. Okay, tuendelee mbele tuone slide inayofuata. Okay, hapa tunaangalia namba kuanzia 31 mpaka 40. So nenda kama 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Okay, na tumeona kabisa hapo 40 yenyewe ilivyokaa pia ni kama unaposema 4 lakini unaongezea t, kwa inakuwa 40. Okay, so huu mlolongo ambao tunauona hapa utaenda pia kwenye namba zingine ambazo kwa Kwamba tumeona tofauti ilikuwa tu pale kuanzia 11 mpaka 20, lakini hizi zingine ni kama hivyo. Unaona tu kwamba inakuwa ni 31 au inakuwa ni 21 kama tulivyoona hapa, na unaendelea kuongeza hivi 21, 22, 23, 24 mpaka unapofika 9, labda 39 ndio unakuwa unaingia ba 40 au namba nyingine inayofuata. Okay. Kwa hapa sasa tuangalie kwamba je, hii ukitaka kusema 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 na 100 unazitamka vipi katika lugha ya Kiingereza? Okay, so tuanze na kwanza 10, hiyo ni 10, 20 ni 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Okay. So hivyo ndivyo unaweza ukazitamka hizi. Kwa hiyo let's say kwa mfano unataka kusema 71, utafanyaje? Utakwenda tu utasema kwamba 71, 72, 72, 73, 73. Unaendelea na mwendelezo ule ule ambao tuliouona katika makundi haya mawili ya 21 na 31. Okay? Tulipokuwa tunataja 31 na 21, mwendelezo ndio huo huo. Ukitaka kusema 55 utasema 55, utaka kusema 80 na 7 utasema 87. Okay, kwa unachukua ile neno lenyewe 80 ile unasema 80, alafu unataja na ile namba 7, okay, ambayo inakuwa ni 7, kwa hiyo inakuwa 87, ambapo ni inakuwa sio ugumu sana kufanisha na lugha zingine ambazo zinaweza kuwa zina complication zaidi unapokuwa unataja nambari zao. Okay, so tuendelee kwenye slide nyingine tuangalie ni kipi tunaweza tukajifunza. Okay, so hapa tunaangalia jinsi gani unaweza ukatamka namba kuanzia 101 mpaka 110. Okay, so kama tulivyoona kwamba 100 au 100, ambao ni vizuri ukasema 100, kwa sababu inaweza kawa 200 au 300. Kwa hiyo 100 yenyewe ni 100. Okay, so tukija hapa tunasema kwamba ukitaka kusema 101 inakuwa ni 101, 102 102, 103 103. Then unaendelea hivyo hivyo 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110. Okay? Yeah, so basically hivyo ndivyo unaweza ukatamka nambari hizi katika lugha ya Kiingereza. Kuna pia variation kidogo au tofauti pale inapokuwa American English inapotofautiana na British English, okay? Kwa hiyo kwenye American English wao wanaweza wakasema kwamba 101, akatoa hiyo and, okay? Hapa kwenye and akawa ame ignore au akasema 102, okay? Lakini sio common sana, ni bora tu ukaweka hiyo and ndio utakuwa unaeleweka kwa urahisi zaidi. Okay, tuende kwenye next slide. Hapa tunaona mwendelezo ndio ule ule wa kuangalia kuanzia 111 mpaka 115 ambayo ni 111, 112, 113, 114, 115. To the next slide. 116, 117, 118, 119, 120. Okay? Unaendelea hivyo hivyo ikiwa kwenye 121 mpaka 125 mwendelezo ni vile vile 121, 122, 123, 124, 125. Okay? Kwa hiyo mwendelezo ni hivyo hivyo, hata kama utakusema 150, kwa utasema 150, 151, kwa utasema 151. Okay? Kwa hiyo mwendelezo ni ule ule, unatakiwa tu ujue ile pattern ambayo inakusaidia wewe kuendeleza hizo nambari. Okay, so tuende kwenye next slide tuangalie kwamba ziko vipi. Hii hapa inajaribu kuonyesha kwamba utajaji wa namba kuanzia 100 mpaka 1000. Okay, so Ya kwanza hapa ni 100, 100, 200, 200, 300, 300, 400, 400, 500, 500, 600, 600, 700, 700, 800, 800, 900, 900, 1000, 1000, 1000. Okay? Kwa hiyo unapotaja 1000 au maelfu inakuwa ni thousand, thousand. Okay? Tuangalie next slide pia inasemaje. Okay? Kwa hiyo hapa tunaangalia utajaji wa namba kuanzia 1000 mpaka 10,000. Okay? Tutaanza na 1000, 1000, au unaweza kusema 1000, 2000, 2000, 3000, 3000, 4000, 4000, 5000, 5,000, 6,000, 6000, 7,000, 7000, 8,000, 8000, 9,000, 9000, 10,000, 10,000. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukataja namba baada ya hapo, na unaweza ukawa unaziunganisha, labda unataka kusema kwamba 2500. Kwa hiyo utasemaje? Utasema 2500. Okay, tuiandike hapa 2500. Nataka kuitaja hii, utasema 2500. Okay, kwa tumeunganisha hapo 2500. Basically kama unavyotaja tu vitu kwa Kiswahili, kwa ukishajua basically structure imekaa vipi, ni wewe tu kuunganisha sasa. Okay, lakini vile vile inawezekana kwamba ukawa katika situation ambapo labda mtu anakuuliza bei kwa haraka haraka, alafu hukumbuki utajaje vipi, unaweza ukamtajia tu namba moja moja, ukamwambia 2500. Kama ni mgeni basi ataelewa kwamba unajaribu kusema nini. Okay? Lakini hiyo ndo moja ya kama umekwama katika kutaja namba. Sio lazima uwe mtaalam sana. Unawezekana ukaambiwa labda unataka kutaja namba let's say 7889. Okay? Kwa hiyo hiyo kidogo inakuweza kawa complicate kwa haraka haraka, lakini hii itatamkwa utasema 7889. Okay? Kwa hiyo hivi ndivyo namba hii inaweza ikatamkwa. Kwa hiyo ni 7889. Okay, 7889. Okay, lakini kama umekwama sana unaweza kumtajia tu mtu namba kama ilivyo, kwa kumwambia tu ni 7889. Okay, 7889, kwamba yeye mwenyewe ataweza kucatch up kwamba hiyo ni toto ya ngapi. Okay, alright, to proceed kuangalia kitu kingine huku. Kwa hiyo hapa tunaangalia nambari 10,000 mpaka 100,000. Okay, zitatamkwa vipi? Kwa hiyo utasema 10,000 10,000, 20,000 20,000, 30,000 30,000, 40,000 40,000, 50,000 50,000, 60,000 60,000, 70,000 70,000, 80,000 80,000, 90,000 90,000, 100,000 100,000. Okay? Kwa unaona kabisa kwamba hapo 100,000 inakuwa ni 100,000. 100,000. Kwa labda unataka kusema kwamba 150,000. Kwa hiyo utasemaje? Utasema kwa hiyo ndo 150,000. Okay, unasema 150,000. Okay. 150,000. Kitu kama hicho. Okay, tutakusema 200,000 inakuwa ni 200,000. 300,000 hivyo hivyo. Okay, 300,000. Okay. Kwa Kwa hiyo hapa pia tunaona namba kuanzia 100,000 mpaka 500,000 ambayo ni 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Okay. Hii hapa inaonyesha 600,000 mpaka 1,000,000, kwa unasema 600,000, 700,000, 800,000, 900,000, 1 million. Okay, kwa hiyo 1 million ikijaribu kusema ndo milioni moja. Alright. Lakini pia hapa mwishoni tunaona pia kuna hii slide ambayo inaonyesha kwamba milioni inatajwa vipi, lakini bilioni pia inatajwa vipi, na 1 trillion inatajwa vipi, okay? Au trilioni moja. Kwa hiyo unaona kabisa hapo ni straight ambayo inakuwa haisumbui kwamba milioni moja ni 1 million, bilioni moja ni 1 billion, trilioni moja ni 1 trillion. Okay? 1 trillion. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukaenda sambamba na unaweza ukaanza kuunganisha, okay? Ukaanza kuunganisha tu nambari zako vizuri. Let's say kama unataka kusema milioni moja au 8,500,000. Okay, so utasema kwamba 8 million, 8 million and 500,000. Okay, 8 million and 500,000. Okay, kwa hivyo ndivyo unaweza ukatamka, lakini mara nyingi pia watu siku hizi wanapenda tu kufanya shortcut. Okay, kwa mfano kama hii ndio 8,500,000. Kwa hiyo wao wanaweza kaitamka tu hii kwamba ni 8.5 million. Okay, 8.5 million. Kwa hiyo hiyo kidogo inakuwa ni rahisi kwenye utamkaji, kwa sababu ukiangalia hapo umesema tu 8.5 million, lakini huku sentence ilikuwa ndefu zaidi, ukawa unasema 8 million and 500,000 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaangalia we mwenyewe urahisi wako uko wapi, lakini hivyo ndivyo tumeweza kujifunza kwa pamoja wote, nyinyi mkijifunza pia mimi mwenyewe nikijifunza, kwamba ni vipi tunaweza tukatamka nambari mbalimbali katika lugha ya Kiingereza. So kwenye this session tutaishia hapo na tutaangalia sessions zingine tuweze kuproceed zaidi.